Msifu Yesu Kristo. Baba.
Milele amina.
Anasema nashukuru sana kwa kutuimarisha kiroho kwa kujibu maswali yetu. Mungu akubariki. Nimekuwa mdau mkubwa kwa kusikiliza majibu, lakini nimeona kuna maswali ambayo yamekuwa yakijirudia rudia sana, mfano kuhusu pombe, nami hili linanisumbua mno. Nikitafuta ukweli kuhusu pombe sipati, lakini pia na sanamu nitayaainisha ya pombe kutoka Wakolosai sura ya 2 aya ya 16, Mhubiri sura ya 2 aya ya 24, lakini pia sura ya 2 aya ya 2 hadi ya 3, aya ya sura ya 9 aya ya 7, lakini pia Mwanzo sura ya 27 aya ya 28, Mithali sura ya 31 aya ya 6, Tito sura ya 2 aya ya 3, Isaya sura ya 5 aya ya 11 na aya ya 22, Yoshua bin Sira sura ya 31 aya ya 25 hadi ya 31, Warumi sura ya 13 aya ya 11 hadi ya 14. Lakini kunywa pombe kupita kiasi unapingwa na Mungu katika Wakorinto wa kwanza, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, ule waraka wa kwanza sura ya 6 aya ya 10 na inaendelea. Lakini pia inapingwa katika kitabu cha Walawi sura ya 10 aya ya 9, Efeso sura ya 5 aya ya 18, Hosea sura ya 4 aya ya 11, waraka wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 4 aya ya 3. Kuhusu sanamu sasa, Hesabu sura ya 21 aya ya 4 hadi ya 9, Wakolosai sura ya 3 aya ya 5, Wafalme wa kwanza sura ya 6 aya ya 23, Wafalme wa kwanza pia sura ya 7 aya ya 21, Kitabu cha Ezekieli sura ya 40 aya ya 8 hadi ya 12, Waebrania sura ya 9 aya ya 5 hadi ya 6. Hizo ni baadhi tu. Yote kwa yote, nenda bookshop utapata pale St. Joseph. Kitabu kinaitwa Changamoto za Wakatoliki wa Siku Hizi, utayapata yanayokuchanganya. Anaitwa Alex Peter Myovela.
Sawa, nukuu zako, maelezo yako yote yatapata jibu lake katika maana hii kwamba chochote utakachokisoma katika Biblia, kumbuka usianze kuchukua kilivyo. Chochote kinachoandikwa kwenye neno la Mungu au katika Biblia kina maana hii ya kufundisha neno la Mungu, kufundisha maana ya Mungu anavyotaka kadiri ya nyakati, kadiri ya mazingira, kadiri ya mahali. Hivi lazima ujue hicho kilichoandikwa kimeandikwa na nani, kumwandikia nani, kwa ajili ya nini na kina maana gani. Usichukue andiko lolote na kulichukua jinsi ilivyo, itakuwa umekosea haki, kwanza kwa mwandishi, pili kwa aliandikiwa, tatu kwa muda uliandikwa. Hivi lazima uangalie nyakati, uangalie mahali, uangalie nia, uangalie nani kaandikiwa. Hapo utakuwa unakosa haki kama huyakumbuki mambo hayo na kuyazingatia kadiri inavyotakiwa. Lolote linaloandikwa lina mafundisho, lakini mafundisho hayo yanalenga wakati, yanalenga mtu, yanalenga muda na yanalenga pia vile nia.
Hivi usianze kuchukua juu jinsi hivyo wewe ukaweka maandiko fulani mahali fulani na kuanza kuyachukua kwa watu wako wewe. Hapana. Kutaka kuelewa chochote, kwanza nenda kwa wakati ule. Yule aliandika ni nani? Kaandika mazingira gani? Kaandika kwa wakati gani? Kamwandikia nani? Na kwa nia gani? Hapo ndo utaanza kuweza kufanya uhakiki wa jambo lolote kuwa ni jema, na utakuwa mwana mara mpotevu kabisa, na utakuwa unakosea haki ya yule mwandishi na yule aliandikiwa. Hivi kila kitu chukua kwa wakati wake, chukua kwa muda wake, chukua vile vile kadiri ya mahali pake. Hapo utaweza kupata kitu unachohitaji kadiri ya muda uliopewa. Hivi ndio maana huwezi kuchukua maandiko matakatifu na kuyachukua jinsi yalivyoandikwa miaka 1000 iliyopita ukaja kuleta leo, utaona pengine hana maana yoyote. Nenda mwaka 1000 iliyopita, walikuwa mahali watu walielewaje na jambo pale, walikuwa hali ilikuwaje, watu gani walikuwa wakati wanaishi na wakati ule, na mwelewa wao ulikuwa upi? Usianze kuchukua kitu na kukiweka leo. Kumbuka Biblia imechukua muda miaka 1000 kuandikwa. Hivi walikuwa naandika namna tofauti, mahali tofauti, wakati tofauti, na mwelewo tofauti wa leo. Hivi nenda kaelewe jambo lililokuwa naandikwa wakati ule walikuwa na maana gani. Hapo utaweza kupata faida. Tatizo wengi hapa nachukua Biblia ni kwamba kama vile neno limeandikwa jana, ni kweli neno ni lile lile, maana ni ile ile, lakini kadiri ya mazingira tofauti. Hivi lazima tuende kwenye mazingira yale na kumuelewa yule mtu alikuwa na maana gani, ili tuweze kuelewa leo tuna maana gani tunapoandika kitu hicho hicho ambacho kina maana ile ile. Maana neno la Mungu ni jana, leo na kesho ni ile ile, lakini nyakati ni tofauti. Sasa wewe usianze kuchukua, wewe sio Mungu ambao uko wale ule ule wa jana, yule ule wa leo, yule ule wa kesho. Wewe una wakati wako wa kuelewa tofauti leo na kesho. Hivi angalia, na yeye alikuwa anaandika wakati gani na kwa ajili ya nini na wakati na kwa ajili ya kwa nani. Hivi hapa ni Mungu muhimu, hapa tunakosea maana neno la Mungu ni kwamba ni chombo kilichowekwa katika mazingira na katika nyakati tofauti, na hiyo kukielewa kile kitu, nenda kwa nyakati, kwa mazingira, kwa wakati ule, na yule mtu ataelewaje. Hapo ndo tutaweza kupata haki kupata neno la Mungu. Neno la Mungu alikuandikwa katika chombo kimoja, ni vyombo mbalimbali kwa nyakati mbalimbali, muda mbalimbali, na kutokuelewa kwake itategemea pia hiyo vyombo walivyotumia, lugha waliotumia, methali waliotumia, ambayo leo na maana nyingine, miaka 10 iliyopita ilikuwa na maana nyingine. Hivyo usipoelewa maana ya wakati ule, utakuja kuelewa maana ya leo, utaielewa na utaona ni tofauti. Hapo tunakosea haki ya kumwelewa mtu aliandika wakati miaka iliyopita na miaka ya leo ni tofauti. Hivi naomba tuelewane kwanza, kila kichombo ama kila neno lililoandikwa lina maana gani kwako kwa wakati huu na kwake mwingine kwa wakati uliopita. Ama kuelewa ilikuwa kwake ilikuwa na maana gani? Unaposema kwa mfano mwanamke asizungumze mbele ya wanaume, sasa leo si sahihi, lakini miaka 30 iliyopita kwa sahihi. Hata kwenye kabila lako mwanamke unamwelewaje miaka 30 iliyopita na miaka ya leo ni tofauti. Hivi naomba tuangalie neno la Mungu lina maana gani, kwa nani, wakati gani, sehemu gani na kwa muda gani.